Changiwa hapa na matajiri milioni 400. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, milioni 400. Ule milioni 400 ikawekwa kwenye akaunti. Ilivyowekwa kwenye akaunti, tukaambiwa kwamba hizi fedha ni za bodaboda na walichangia matajiri zetu hapa mjini. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, tumefika sehemu sisi tulivyochaguliwa kuwa viongozi kwenda kuangalia kwenye akaunti hakuna hata 100. Sasa tunauliza imeliwa na nani? Tumepambana, mimi nimepambana hapa mpaka TAKUKURU. Nikaondoka hapa TAKUKURU wakaniambia mpaka tuwapate wale viongozi. Nimeondoka hapa nimeenda na gari, nikaenda nikapanda pikipiki yangu nikaipandisha kwenye treni. Nikashuka Pugu pale. Nikawatafuta wale jamaa mpaka nikampata gari la huyo mwenyekiti. Nikapata TAKUKURU, nishampata yule mwenyekiti aliyechukua zile hela, nimepata gari yake ikamateni. Wakasema wewe rudi tu tutaishughulikia. Kwa mimi nikawaletea namba ya gari hakuna, lakini kuna milioni 120 mheshimiwa mbunge alielekeza iende kwa wamama, kikundi kinaitwa Uwawaja. Sasa wale wengine wamekula ile milioni 280. Si hatuwaoni? Hii 120 nayo ingerudi sasa. Si ilienda kwa wamama, ilitoka kwenye akaunti yetu ikaenda kwa wale wamama. Sasa kwa tunaambia TAKUKURU kama wale milioni 280 ilienda kwa wale viongozi hawapatikani, hii 120 ambayo ilitoka kwenye akaunti yetu, mpaka matajiri waliotoa wanalalamika, wanasema nyie hatutaki tena kuwasaidia kwa sababu hela yenu mmekula kijinga. Sasa waliokula ni wengine. Sasa sijui kuna kimzungumkuti gani hapa ambacho kinacheza, mpaka sijakuambia tu, kwa sababu sasa tunanyamaza tu, kwa sababu kelele ikishapiga kila siku upati haki, unanyamaza tu na wewe usije ukapotea, maana nafika sehemu unaogopa sasa. Tunapambana, ameona sisi tunapambana, tumetengeneza uongozi wa wilaya, ameenda kukaa nao tena anatuvuruga.
Nani tena?
Si mbunge?
Sasa mlishawahi kupata nafasi ya kukaa na mbunge na kumhoji ili atoe taarifa na namna ilivyo transfer hizo fedha,
Tulishaongea naye.
mkapata majibu?
Ndio. Hapo aonyesha anasema mimi ni
Hivi yeye ndio muasisi.
Alionyesha hadi gari, lakini hilo gari
Huyu kaenda Sinoni na nyumba ipo, hamjampata.
ndio.
Lombo mmeenda, kila mnapopewa taarifa kwenda nyinyi hampati. Sasa mnaowapata nyinyi mtawapata lini? Yaani najisikia vibaya sana vijana hawa ambao hawajasomea uchunguzi, hawajui mambo ya Finance Act, hawajui mambo ya makundi yanavyotengenezwa na utengenezaji wa katiba. Yaani wanakuwa na uwezo mkubwa wa kujiuliza maswali, alafu nyinyi hayo maswali hamna na wala hamna majibu nayo.
Tushamaliza yote.
Yaani wizi yuko wapi sasa?
Yaani tushamaliza yote.
Hivi kweli hawa wafanyabiashara, ndio maana mimi Mungu aliniongoza kusema hakuna mkoa wa Arusha kuchangisha wafanya. Yaani watu wanachanga hela kwa mapenzi makubwa milioni 400. Afu kweli hivi aliyetoa hela yake akisikia hizi story anajisikiaje? Na aliyekuwa na matumaini ya kusaidiwa anakuonaje wewe uliyekuwa na mwahidi kwamba utamsaidia? Afu kingine, kiongozi aliyekuwa mkuu wa mkoa, mbona hamjawahi kumpa majibu ili yeye asisimame hadharani na kuendelea kuishutumu serikali? Sasa kama majibu kama haya, si ana haki ya kulalamika?